Vile vile katika haki za watoto kwa wazazi wao ni watoto wale kuchaguliwa majina mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innakum satud'auna yawma alqiyamati biasma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum, siku ya Kiyama mtakujaitwa kwa majina yenu na majina ya wazazi wenu, yafanyeni mazuri majina yenu. Ni haki yake mtoto kupewa jina zuri. Tunaposema jina zuri ni ile ambalo maana yake yanakuwa mazuri, na nyinyi mtakuwa ni mashahidi namna ya watoto wengi wazazi wao wamewachagulia majina mabaya. Watoto wengi imefikia jina lake kuitwa mbele za wenziwe hafurahii. Watoto wengi imefikia majina yao yanapotajwa kwa wenzao huhuzunika, kwa sababu baba au mama alimpa jina mtoto wake kutokana na tukio ambalo limempata yeye. Mfano, baba alipata shida sana wakati mke wake alikuwa na mimba. Mama alipata matatizo makubwa sana wakati alipokuwa mjamzito. Anapojifungua mama huyo, eti kwa sababu matatizo aliyapata yeye, mtoto amwita matatizo. Mtoto husiana nini na matatizo? Alikuwa hajijui matatizo yako wewe. Aisha, jina lako ungelibadilisha baada ya kuitwa Aisha ukawa matatizo wewe, maana wewe ndio uliokuwa na matatizo, wewe ndio uliokuwa na shida. Haya, huyu mtoto wamwita matatizo au shida? Jamani, hii katika mifano lazima tuseme haya kwa sababu dini yetu inaturuhusu tuseme hivi. Shida ulizozipata wewe ni za kwako wewe, mtoto alikuwa tumboni hajijui. Mara nyingi majina haya yanasadifu maana kwa watoto. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya maswahaba aliwabadilisha majina. Alikuja sahaba, wewe kwa nani? Mimi naitwa kadha. Ambao wewe ni Abdurrahman, wewe ni Abdurrahman. Kwa sababu gani? Kwa sababu jina lilikuwa linasadifu maana alwaqii, na hii sio katika kumtendea haki mtoto. Lazima watoto wachaguliwe majina yaliyokuwa mazuri. Anapoitwa mbele za wenziwe, anasimama na kuitika kwa furaha bila ya huzuni yoyote.